Kabla taarifa za kuhusiana na golikipa Djigui Diarra ambaye ametambulishwa siku ya hapo jana bwana, kumekuwa na taarifa ambazo zinatambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani Yanga wameanza nyodo mtaani kama ilivyo kawaida, wameanza kutamba kwamba mpaka ilipofika sasa hakuna mwenye uwezo wa kuzuia moto wao msimu ujao, huku wakihesabu mastaa wapya kutoka DR Congo ambao wamesha saini mpaka sasa pamoja na wale wanaowafukuzia, inawapa kiburi cha kutamba sana mtandaoni. Asilimia kubwa ya mastaa waliosaini Yanga mpaka sasa wana uzoefu kwenye michuano ya ndani na nje, huku Hersi Saidi ambaye ni mmoja wa vigogo wa usajili akisisitiza kwamba wanasajili timu ya makombe kwani wameshajifunza kupitia makosa. Kwa mujibu wa viongozi wa usajili nao pia wameweza kuzungumzia kuhusiana na usajili huo uliokwisha fanyika mpaka sasa. Kikosi cha kwanza kinaweza kucheza mifumo ya aina tofauti tofauti anayotumia kocha Nasreddine Nabi. Yaani unaweza ukatumia mfumo wa 4-1-3-2, lakini pia kuna wakati unaweza kutumia mfumo wa 4-3-3 bila pressure. Lakini muda huo ujio wa kipa wa DR Djigui kutoka Mali unamfanya Faruku Shikalo kuondoka kikosi cha kwanza na kusubiri benchi la ufundi, ingawa kama Yanga itakamilisha usajili wa kipa Mtanzania anayechezea Ignoa ya Burundi Eric Johora atakaa benchi na Mkenya huyo ndio bye bye tena, kwani siti ya jukwani tayari atakuwa ameikalia Ramadhani Kabwili. Kwenye mziki mpya nyuma kulia utasimama Shabani Juma, lakini pia akichukua nafasi ya Kibwana Shomari ambaye inabidi awe mpole. Kutokana na stori hiyo, Juma aliyesajiliwa akitokea AS Vita, ujio wake ni kwa ajili ya kuongeza nguvu upande wa kulia, kwani Yanga wanaamini pia kwenye uwezo wake wa kufunga au kuasisti utaisaidia kufanya vizuri hasa kwenye ligi ya mabingwa Afrika kuanzia Septemba 11, kuwaziba midomo watani zao Simba ambao wamekuwa wakiwatania viti maalum. Lakini nikwambie tu kwamba Yanga imeshashusha David Bryson, beki mwenye uwezo mkubwa wa kucheza upande wa kushoto, na moja kwa moja anaingia kwenye kikosi na kumweka bench Adeun Saleh ambaye msimu uliopita alikuwa kwenye kiwango kizuri akichukua nafasi ya Yasin Mustafa anayeuguza majeraha ambayo naye lolote linaweza kumkuta dakika hizi za usajili. Ujio wa David Bryson kikosi hicho utaongeza nguvu, kwani beki huyo pia ni mzuri kwenye kupiga mashuti ya mbali kwa kutumia mguu wake wa kushoto anapokuwa yupo uwanjani. Lakini muda huo pale katikati huenda akaenda kusalia Bakari Nondo Mwamnyeto kutokana na pia ni nahodha aliyeonyesha sifa za kutuliza timu inapokuwa kwenye nyakati ngumu. Lakini kijana Dickson Job atalazimika kutulia benchi, kwani Mwanaspoti kama ilivyo kawaida nikujuze tu kwamba mabosi huenda wakamalizana na mkongamani Yannick Bangala. Lakini issue ni kwamba story kubwa hadi hivi sasa mjini ambayo imetapakaa sana, imetamba sana ni ya kiungo Khalid Aucho ambaye tunakumbuka kwamba huyu ni Mtanzania ambaye amekuwa akitajwa mara kwa mara kutua ndani ya viunga vya Jangwani. Kutokana na story hiyo bwana Khalid Aucho ambaye ni mchezaji Mganda na amecheza katika ligi tofauti tofauti, hivyo basi ana uzoefu mkubwa sana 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 wa kucheza ligi ndani na nje ya Tanzania. Lakini kutokana na stori hiyo ni kwamba hadi hivi sasa Yanga wameshakamilisha usajili wa Khalid Aucho kama ilivyo kawaida, ambapo alikuwa anawaniwa na vilabu tofauti tofauti, yani Simba nao walikuwa wanamuwania muda huo, hata Yanga walikuwa wanamuwania ambao sasa wameshampata Khalid Aucho. Kutokana na stori hiyo ni kwamba Khalid Aucho ameweza kupita kwenye vilabu tofauti tofauti. Nikianza kukutajia umri wake ambapo hadi hivi sasa na umri wa miaka 27. Alizaliwa Agosti 8 mwaka 1993. Mwaka 2009 hadi mwaka 2010 alichezea klabu ya Jinja Manispaa ambapo kama unavyokumbuka alicheza mechi 34 na akafunga goli 8. Muda huo 2010 hadi 2012 Alicheza kwenye klabu ya Water ambayo ipo huko nchini Uganda. 2012 hadi 13 alicheza Simba ambayo ni klabu ambayo ipo Uganda huko huko, sio Simba ya Tanzania. Lakini pia mwaka 2013 hadi mwaka 2014 alicheza katika klabu ya Tusker, ipo nchini Kenya. Muda huo baada ya hapo akatoka mwaka 2015 hadi mwaka 2016 alicheza kunako klabu ya Gor Mahia. Ndio hapo tunakumbuke kwamba Gor Mahia ipo inashiriki michuano ya pale, ilitakiwa ishiriki michuano ya Kagame, lakini kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wao hawakushiriki. Inatoka pale nchini Kenya. Muda huo 2016 alichezea kunako klabu ya Baroka FC ambayo ipo pale South Africa. Lakini muda huo baada ya kutoka Baroka akaenda Red Star Belgrade ambayo nakumbuka ni moja ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana kule nchini Serbia. Mwaka 2017 akaenda hapo hapo kwenye ligi ya Serbia ambapo alikuwa anacheza kwenye timu ya OFK Belgrade. Lakini pia mwaka 2017 hadi mwaka 2018 akaenda kwenye klabu ya East Bengal ambayo ipo kule nchini India. Hakucheza mchezo hata mmoja. Na baada ya hapo mwaka 2019 Churchill Brothers ambayo nakumbuka ni moja ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana kule nchini India, alicheza michezo 16 na kuweka kambani magoli mawili. Muda huo 2019 Eli Makasa, ambapo hadi hivi sasa mkataba wake umemalizika, ambayo inapatikana kule nchini Misri, moja ya vilabu ambavyo navyo vinafanya vizuri. Kwa hiyo baada ya mkataba wake kumalizika Agasti 1, kwa hiyo ni wakati mwingine tena wa kwenda kujiunga na klabu ya Yanga, ambapo tayari Yanga wameshatangaza bwana kwamba huyu yani naweza nikasema kwa tetesi zile ambazo zilizopo mtaani zinatamba sana kwenye mitandao ya kijamii, basi jamaa muda wowote yupo Tanzania ameshatua. Kwa hiyo muda wote tusubiri kutambulishwa kama ilivyo kawaida. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nikuletea story ambayo inamhusu Khalid Aucho na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Asante, usisahau kusubscribe, like na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata zile story mbalimbali ambazo tunakuwa tunakupenyezea hapa tetesi kama ilivyo kawaida.